Kutoonekana kwa Manula kwenye klabu ya Simba zipo sababu kuu mbili nazozifahamu mimi.
Majibu yanaanza.
Sababu ya kwanza, baada ya mchezo dhidi ya Yanga ambapo ina maana tulifunga goli 5-0. Sawa, kuna wachezaji ambao moja kwa moja ambao tulifunga goli 5-1.
5-1.
Kuna wachezaji ambao inasemekana walipewa likizo, mmoja wapo alikuwa Manula. Kwa bwana, yani mmetumia kidogo ustaarabu, sawa?
Likizo.
Inasemekana walipewa likizo ikiwemo Manula. Kwa bwana, tuache kidogo wiki mbili tatu fanye.
Isa, unamsikia Mjata, Manula ipo likizo Simba.
Mmenielewa? Yani mmetumia kauli kidogo ya kuficha ficha mambo. Sasa mtu akisema anaenda msalani lakini akimaanisha kwamba anaenda chooni. Sawa? Point yangu ni kwamba Manula kutoitumikia klabu ya Simba kwa kipindi hiki. Kwanza tufahamu baada ya ujio wa Benchika, Benchika alivyokuja alimkuta tayari golikipa namba 1 wa sasa ameshapewa jukumu la kucheza michuano kadhaa. Nikimaanisha kwamba tulivyofunga goli 5 na Yanga, mechi iliyofuata ilikuwa na Namungo, Ayubu alikaa. Ikaja mechi ya Aseki, Ayubu akakaa. Kwa hiyo hata Benchika alivyokuja akamkuta Ayubu tayari ameshasimama.
Na kwenye mechi zote hizo Manula hakuwepo hata benchi.
Ya, hajakuwepo. Ndio maana awali nikasema baada ya mechi ya Yanga, moja kati ya wachezaji ambao waliambiwa kidogo tulieni kidogo, mmoja wapo alikuwa Manula. Inawezekana ametumia kidogo msamiati mtata, lakini iko hivyo. Sawa, iko hivyo kwa sababu wengine hatuwezi kunyoosha mambo ili usije ukamwaga.
Mpaka mafuta.
Okay.
Bana,
Yote kwa yote, naamini kabisa kwamba Aishi Manula ni golikipa mzuri kwenye nchi yetu, ndio maana anatumikia klabu ya Simba, ndio maana anatumikia timu ya taifa. Kuonekana kwake jana ni moja kati ya sababu za msingi zinazoonyesha kwamba yeye sasa yuko fiti. Kwa hiyo ufiti wake atatumikia timu ya taifa, ufiti wake tutanufaika naye kwenye klabu ya Simba, na naamini AFCON ataenda kwa ubora alikuwa nao.
Haya mambo hii nchi kuna muda mpaka kwenye eneo analocheza fulani lipate matatizo ndio ukweli wao unajulikana. Lakini saa hizi watu wapo comfortable. Elbow, tuangalie kwa upande wa profile na tumwangalie Novak Djokovic. Maana Jimmy jana maswali ya Aishi mimi kujibu nilikuwa siwezi. Maana bwana Aishi
Ni magumu mno kuyajibu, ni magumu mno.
kabla mambo mengine tuachie Simba kwanza.
Ilikuwa surprise kwa
Hebu kidogo hapo Manula nichangie, maana Mjata mimi hajanifurahisha. Naongea ongea anachanganya ulimi kama anavyokaanga chips. Ni kwamba mimi sikupenda awepo kwa sababu kuna vijana ambao wanatakiwa wajaribiwe.
Upenda awepo wapi?
Manula sikupenda awepo kwa timu ya taifa.
Wapi sasa, kwa Simba au timu ya taifa?
Walitakiwa waite vijana wengine wawapime, tuangalie.
Asema
Tusiwe tunapenda. Unajua kupenda tunakuwa tunadanganyana. Na tuko kwa zama binadamu, zama zake naye aachie wengine.
Jambo.
Toka amefungwa bao 5 sisi hatumuhitaji. Mimi mmoja wapo nikiwepo mimi.
Aya mzee Mwenda, tukimbizane na muda. Elbow.